Watu wameamua tu tuone maajabu.
Mpaka mikeka.
Inawezekana.
Wamevaa na gloves hivi waangalie.
Madogo nyie mnaenda wapi sasa?
Mwailongano ni mwenyekiti wa soko la Soweto. Kama unavyoona kulikuwa na taharuki ya sanduku kuja, lakini kwa bahati nzuri tumeshajua kwamba hili sanduku kuna watu walisafirishia maiti kwenda Makambako, na hii ni makosa ya waliosafirisha kutojua umuhimu kwamba walirudisha mahali gani. Hawakuwa wazingatia kwamba tumesafirishia, lakini tunapaswa kuirudisha mahali gani. Mara nyingine haya maelezo tumewapata kwa vijana ambao ni washushaji wa mizigo baada ya kuwasiliana na wapakizi wa mizigo kutoka Makambako.
Hebu mwenyekiti, hebu tu.
Hasa maelezo tumeyapata kwa wapakiaji wa mizigo kutoka Makambako kwamba wamelipakia hili jeneza, kuna mwili ulisafirishwa kupitia jeneza hilo kwenda Makambako, lakini sasa gari lilitakiwa lipeleke kwenye msikiti, lakini bahati mbaya alikaa na shusha mizigo Soweto na likaamua kuacha jeneza hapa bila kufikisha mahali husika. Kidogo limeleta taharuki kwenye soko letu la Soweto. Si kwamba huu msiba au hii mwili uliosafirishwa kwenda Makambako kutoka eneo hili, hakutoka eneo na hatujui toka eneo gani. Kwa maana hapa limekuja kutuliwa jeneza, lakini hatukuhusika na msiba wote uliosafirishwa kwenda Makambako.
Naitwa Kefas Nkonde na tokea Isanga. Kuna mambo mawili yanatokea. Kwanza moja, mwili ukishasafirishwa na jeneza, tunachotegemea jeneza huwa linaenda kuzikwa. Kwa nini lirudi? Lakini kwa tamaduni za Kiislamu jeneza huwa halizikwi. Afuatilie kama ni kweli ulitoka msikitini au sio kweli, basi lingezikwa na taharuki hii ingeendelea kutokea vile vile, na haiwezi kaishia hapa. Afuatilie kwa makini, alete feedback baadaye, nini ambacho kimetokea. Sio ya kawaida hata kwa dereva au konda au wapakiaji. Kwa nini waache kitu cha muhimu kama hiki? Unajua jeneza sio kama mzinga, hicho ni kitu cha kuogopeshwa katika jamii. Ule sio mzinga wala sio pipa.
Naitwa Ramadhani Hassan Tave, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambao umeleta taharuki kwa siku hii ya leo. Hawa walipokuwa na azima hili jeneza walipewa masharti ya kwamba wakisafirishia mwili warudishe, au tulikuwa tujaelewa. Na hili tumekuja kulibaini saizi baada ya kufanya mawasiliano na ndugu wenzetu wa Makambako. Ndio wanasema kwamba kuna tatizo lilitokea hapa, walienda kuazima jeneza msikitini na wakasafirishia mwili, na hatimaye waliambiwa baada ya kufikishia mwili kule walirudishe. Sasa walivyolirudisha, nafikiri taratibu ambazo zimetumika kwa hao wasafirishaji wa hili gari kidogo wamekosea. Wamelishusha hapa tena kwenye ofisi ya mlango wa mtu, kwenye biashara ya mtu, na huyu bahati mbaya wanasema ana mgonjwa. Nafikiri wameshusha, lakini pasipo kujua kama huyu bwana ana mgonjwa. Kwa hiyo ndio imeleta taharuki kwamba labda wanamuombea mabaya huyu mwenye hii ofisi aliposhusha nani hili jeneza. Lakini baada ya kufanya mawasiliano kama mlivyoona, mimi kama kiongozi wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, baada ya kuambiwa kwamba kuna tatizo hili, hatua niliyochukua ni kuwafahamisha viongozi wangu wa kata, na hatimaye tumewasiliana na askari polisi na wamefika kwa wakati. Lakini wakati wanakuja tumefanya sasa harakati za kuwasiliana na huyu mtu aliyekuwa anashusha mzigo huu usiku, lakini bahati nzuri yeye hakushiriki kabisa kushusha, maanake jeneza hili lilipakiwa kwenye gari zilizokuwa zimebeba nyanya. Yeye alishughulika na nyanya, lakini akasema ana madalali kule Makambako ambao wanajua nani aliyepakia hili jeneza. Bahati nzuri kule amepatikana aliyepakia jeneza, anasema aliazima hili jeneza kwenye msikiti wa mjini, lakini hatujui, hajatuambia msikiti gani, kati ya labda barabara ya kwanza au ya tano. Kwa utaratibu wetu sisi Waislamu, mara nyingi tukichukua jeneza na hili hata mimi mwenyewe limenikuta, maanake nimewahi kufiwa na babangu mzazi. Tulitoa jeneza kutoka Dar es Salaam tukafikisha Njombe, lakini baada ya mazishi jeneza tulipeleka msikitini.
Ambalo ninaamini Muislamu mwingine labda alipatwa na changamoto hizo na akasafirishia, sijui liliko. Lakini tunakuwa tunafanya hivyo. Lakini kwa hili sijaelewa ni utaratibu upi ambao huyu mfiwa labda au maelezo gani alielezwa na huo msikiti ambao uliompa ili jeneza. Ilikuwa ni kiasi tu cha kutoa maagizo kwamba manake pale Makambako pana misikiti, kwamba baada ya kutumia ili jeneza kusafirisha, kumsafirishia nani marehemu, basi jeneza hili lingeenda kama sadaka kwenye msikiti wa pale Makambako, ili Muislamu mwingine akipata matatizo aweze kulitumia. Lakini
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.